Mtazamaji wa Mateno Lives TV, baada ya Mateno Lives Tanzania kusikia kwamba kuna kongamano la nne la kitaifa la Ekaristi Takatifu nchini Tanzania ambalo lilifanyika mkoani Tabora, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, basi Mateno Lives hawakubaki nyuma, waliona ni bora kusafiri kuhakikisha kwamba mguu kwa mguu mpaka nafika Tabora na kuhakikisha kwamba wanashuhudia tukio hili. Ilikuwa ni tukio la kwanza, kongamano ambalo lilianza tarehe 9 mpaka tarehe 12, lakini katika kongamano hilo ndio kulikuwa na uzinduzi rasmi wa kituo kipya cha hija, kituo kipya cha hija ambacho kiko eneo moja linaitwa Ifuchangholo, yani tuliza roho. Basi Mateno Lives haikubaki nyuma, iliamua kabisa kuhakikisha kwamba ni mguu kwa mguu mpaka kufika huko Ifuchangholo, ambapo ili iweze kukuletea wewe taarifa hizi, nawe siku moja na familia yako ikiwezekana uweze kwenda kutembelea Ifuchangholo huko Tabora, Jimbo Kuu Katoliki hilo la Tabora. Basi kulikuwa na semina mbalimbali, kulikuwa na adhimisho la sadaka misa takatifu, lakini kulikuwa na kuabudu Ekaristi na mambo mengi, ngoma, michezo, sarakasi na kadhalika. Lakini wewe hujapitwa bado na nafasi, unaweza kwenda mwenyewe, lakini haya mengine tunakuletea. Fuatana nasi Mateno Lives TV.
Kristo.
Tumaini letu. Ni Mtakatifu Yohane Paulo. Picha hiyo kwenye kituo cha hija kipya kitakachozinduliwa leo. Mtakatifu Teresa wa Kalkuta. Ni kituo cha hija kipya kabisa cha Ifucha, Jimbo Kuu Katoliki Tabora.
Kwa kweli afya.
Nipige nimechuchumaa au nimesimama?
Basi na kupitisha ndani ya kituo hiki cha hija cha Ifucha, Jimbo Kuu Katoliki Tabora.
Natoka vizuri hapo marehemu.
Na huku ndio nyuma ya kituo hiki. Basi hapa ndipo Ifucha, kituo cha hija, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Kituo kikubwa kwa kweli na ni kizuri, kiko mlimani juu kabisa. Upepo mkali kabisa. Hapo ndipo adhimisho la sadaka ya misa takatifu rasmi kabisa kwa uzinduzi wa kituo hiki cha hija lilipofanyika, na hicho ndicho kijiji. Baadhi ya wakazi wa kijiji hiki cha Ifucha. Ni milimani kweli kweli.
Basi mtazamaji wa Mateno Lives TV, hapa ndo kileleni kabisa ambapo kumesimikwa msalaba mkubwa uliokuwa unaona kwa mbali. Watu wamefika, wanapeleka maombi yao, wanasali, wanamshukuru na kumwabudu Mungu kwa maajabu ambayo yeye anawatendea. Ni Ifucha, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Tumsifu Yesu Kristu. Mtazamaji wa Mateno Lives TV, hapa ndipo kileleni, humu nimo ndani ya kituo kipya cha hija cha Ifucha, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Basi huku ndiko kumefanyika kongamano la Ekaristi mwaka 2021. Kwa hiyo ni maajabu ambapo kweli ukifika huku watu wanabarikiwa, na ulivyoona umati wa watu ni wengi kabisa ambao wamefika katika kituo hiki cha hija. Kukuletea yote haya ni Pascal Maziku wa Mateno Lives TV. Basi mtazamaji wa Mateno Lives TV, hapa nipo ndani ya kituo hiki kipya ambacho nadhani ndio namalizia malizia ujenzi, lakini kimezinduliwa rasmi katika kongamano la taifa la Ekaristi mwaka 2021. Tumsifu Yesu Kristo. Sawa kabisa.
Okay, sawa. Ningeomba basi tupate watu walau watatu kwa ajili ya kupokea wageni.
Katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu na anaingia katika kituo hiki. Sifu Yesu Kristo baba.
Habari asubuhi.
Habari za njema kabisa. Hapa kituo kikubwa hiki.
Kwa ajili ya kupata chai maaskofu akishafika baba.
Chai iko tayari?
Ndio wako wanaandaa.
Basi ni kituo hiki cha hija cha Ifucha upande wa kusini. Basi ni Baba Askofu Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda.
Niko hapa juu.
Ndio. Ndio salama kabisa, tumsifu Yesu Kristo.
Unapiga picha wapi?
Inafaa. Daga imemshinda.
Ah, kumbe.
Naona katibu mkuu.
Sawa sawa.
Wapo wengi tu wadau. Poa poa.
Hii ni sehemu ya chini ya kituo hiki cha hija cha Ifucha. Ni kituo kikubwa sana hiki.
Kupiga moja, nilipiga zaidi ya hiyo.
Basi ni hitimisho la kongamano la Ekaristi Takatifu la Taifa mwaka 2021 Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Na hiki ni kituo kipya kabisa ambacho kitazinduliwa rasmi siku hii ya leo katika hitimisho hili la kongamano la Ekaristi la mwaka 2021 tarehe 12 Septemba mwaka 2021.
Twendeni sasa. Mtatukuta pale kwenye viti.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Pascali Maziko wa Tume ya Familia ya Nyumba Aminifu. Nimefurahi kufika kituo hiki kipya cha hija Ifucha, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, hasa katika kongamano ile la Ekaristi Takatifu. Tuombe ujitambulishe, halafu walau tuambie mawili matatu juu ya hiki kituo na kwa nini Watanzania wana zawadi hii.
Ndiyo. Mimi naitwa Padre Faustin Rwechungura, ni makamu askofu Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Hiki ni kituo cha hija, panaitwa hapa Ifucha. Ni kituo ambacho ni cha hija, kimeanza zaidi ya miaka kama kimeanza tangu mwaka 2016 tuseme, na kimejengwa chini ya watakatifu ambao ni waombezi wetu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na Mama Teresa wa Calcutta. Kituo hiki tumekuwa tunakuja hapa kusali, kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya pekee katika kongamano hili la Ekaristi Takatifu leo tarehe 12 mwezi wa 9 2021, baada ya kumaliza shughuli zote za kusali kule mjini, lakini vile vile na mafundisho mbalimbali, basi ndio tumefika hapa kuhitimisha kwenye kituo hiki ambacho ni cha hija. Ni kituo kwa kweli kizuri, kuna kanisa hapo utaona kabisa, lakini vile vile na mahali pa kupumzika kama ilivyo jina lake Ifucha Nholo. Ndio.
Ndio.
Naam, naam.
Aha, kwa hiyo hii ni zawadi kwa Watanzania, maana yake si tu kwa wanajimbo kuu la Tabora.
Kabisa hapana.
Basi unawaambia nini wanandoa especially?
Wanandoa watumie kituo hiki kwa manufaa ya familia zao. Wanandoa wana mengi mazuri sana, wanaweza wakafika hapa wakapumzika kama familia. Kuna vyumba vipo ambavyo vinaendelea kutengenezwa, lakini hata si kama kulala, mtu anaweza akafika hapa akasali yeye na familia yake, na hivyo Mwenyezi Mungu akamsaidia kudumisha na kufanya ndoa yake izidi kuwa imara zaidi na zaidi. Kumbe nawakaribisha sana.
Na asante sana. Basi waambie neno moja vijana, maana yake sifikiri ni taifa la kesho, ni sasa.
Vijana karibu sana, tunawakaribisha sana muje hapa kusali. Karibu sana.
Asante sana, nakushukuru sana baba.
Asante sana. Asante, asante, asante.
Asante.
Ndio, ndio.
Na halafu itawekwa hapa katika altare na maabudio yatafanyika hapo na sisi tukiwa huko huko. Baada ya maabudio hayo, tutakuwa na mapumziko mafupi kidogo kwa ajili ya kujiandaa kuanza adhimisho la misa takatifu. Basi kumbe tunaomba tuendelee kuwa katika maandalizi hayo na tukae katika heshima inayotakiwa katika wakati huu. Asanteni.
Msafara wa Ekaristi Takatifu sasa unaingia katika maeneo yetu. Tunaomba sasa tukae mkao wa ibada. Tutakapoipokea Ekaristi Takatifu itafikishwa hapa altareni moja kwa moja, na baadaye ibada fupi ya baraka itaendelea. Tusimame tuipokee.
Wakuu wa maaskofu wote tunawaomba tuketi wakati wa maabudio, tuketi upande wa kushoto pale kwenye kiti cheupe kule, na baada ya maabudio tuwaomba wahashamu maaskofu wote tuweze kufika kule juu ambapo tutafanya maandalizi. Basi ndugu zangu, naomba tuimbe kwa uhai sote, tushirikiane tuimbe tumsifu Yesu na Ekaristi, tusiwaachie watoto tu peke yao. Baada ya maabudio tutakuwa na mapumziko mafupi kujiandaa kwa adhimisho la misa takatifu. Baada ya maabudio tutaelekeza mahali pa kukaa wakati wa misa.
Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Naomba tuketi. Ekaristi Takatifu, chemchemi ya uzima wetu. Ekaristi Takatifu. Mwashamu Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu la Tabora, Mwashamu Askofu Flavian Kassala, Askofu wa Geita na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Washamu maaskofu wakuu mliopo hapa, washamu maaskofu mavika generals kutoka majimbo mbalimbali ya hapa Tanzania, wakuu wa mashirika ya kike na ya kiume, mapadri mlioko hapa, ndugu zangu waamini kutoka majimbo ya hapa Tanzania. Siku ya leo ni siku ya furaha kubwa sana. Tumefika mahali hapa patakatifu kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari ya kiroho ambayo tumeifanya pamoja Katika kongamano hili la nne la Ekaristi Kitaifa. Mungu ni mwema, ametufikisha mahali hapa na sisi leo tumekuja kumwambia Mungu asante kwa neema na baraka ambazo ametujalia. Hivyo basi, kwa heshima kubwa kabisa ninamkaribisha Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, Mhashamu Paul Ruzoka, kwa ajili ya kutuongozea misa hii ya shukrani. Karibu baba.
Na sasa ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha fumbo matakatifu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Ataishi milele yote. Nitakao mimi ni mwili wangu, mwili wangu, kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mkate nitakaotoa mimi ni mwili wangu, mwili wangu, kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima, uzima wa milele. Nami nitakaotoa mimi ni mwili wangu, mwili wangu, kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mkate nitakaotoa mimi ni mwili wangu, mwili wangu,
Katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja katika utukuzwe milele na milele.
Kuhitimisha kongamano hili la kimataifa la Ekaristi Takatifu, tunatangaziwa kwamba kongamano lijalo la kimataifa litafanyika nchini Ecuador mwaka wa 2024. Kwa wale ambao na wazo la kwenda, tengenezeni vibubu sasa, mwanze kudunduliza kidogo. Ekaristi Takatifu ikusaidie kuona dunia vile vile. Naweza ukaenda kwa uratibu wa Baraza la Maaskofu, mtaelekezwa wale ambao mnahitaji kupitia majimbo yenu. Tukio hili la kongamano katika nchi yetu limekuwa na matunda mazuri. Mwaka 2016 ilipofanyika kule Mwanza, siku moja baada ya kuhitimishwa, alisimikwa askofu wa Geita ambaye ni mimi hapa nayeongea, kama zawadi ya kongamano. Na tarehe yangu ya upadirisho ya uaskofisho nilipewa kama zawadi ya kongamano, kwa sababu ilibidi kongamano likatwe siku moja ili mimi niwe askofu. Mama Kanisa na Mwenyezi Mungu wameendelea kuwa wema kwetu. Tunapohitimisha leo, Jumapili ijayo, nafurahi kuwatangazia itatolewa daraja takatifu ya uaskofu katika jimbo la Morogoro. Mheshimiwa Monsinyo Lazarus Msimbe, ambaye alikuwa msimamizi wa kitume wa jimbo hilo, ambaye ni msimamizi wa kitume mpaka sasa, atapewa daraja takatifu ya uaskofu, na kwa sasa ndiye askofu mteule wa jimbo la Morogoro. Tumuombee na tumshukuru Mungu kwa zawadi ya kongamano, zawadi ya Ekaristi. Mungu huyo huyo mwema, wakati Morogoro tarehe 19 watapata askofu, tarehe 21, siku mbili baada yake, nafurahi kuwatangazia jimbo kuu la Dar es Salaam litapata maaskofu wawili wapya, maaskofu wa Kanisa Katoliki ambao watakuwa ni maaskofu wasaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Watapewa uaskofisho tarehe 21 mwezi huu wa 9. Mkisikia askofu msaidizi, usaidizi hauko katika ule uaskofu. Uaskofu umejaa, ni katika yale madaraka sasa ya uongozi ndio watamsaidia baba askofu mkuu, lakini ni maaskofu kabisa. Wengine mkisikia msaidizi mnadhani anapewa uaskofu kisaidizi, anachukua yote. Ni Monsinyo Henry Mchamungu na Stefano Msombe, hawa watapewa uaskofisho tarehe 21. Sababu ya kutangaza, ndugu zangu, ni kuomba sala zenu, kuwaombea maaskofu wetu walioko madarakani, waliostaafu na hawa wanaokuja, ili kanisa liendelee kupata wachungaji. Na tuendelee kuomba wachungaji, bado kuna majimbo hayana maaskofu, tuendelee kuwaombea, likiwemo jimbo la Kahama. Bahati mbaya nikataja Sumbawanga, kumbe mimi bado naishi mwaka 60. Sumbawanga iko jimbo kuu la Mbeya, ila hapa kwenu kuna jimbo la Kahama ambalo mpaka sasa halina mchungaji mkuu, linasimamiwa na Baba Ludovic Minde. Hata hivyo kuna mwakilishi wake Padre Peter Kadundu ambaye vile vile anasimamia, anashirikiana na msimamizi wa jimbo.
Kumbe tuendelee kuyaombea majimbo ambayo hayana maaskofu. La mwisho, kongamano lijalo la kitaifa la Ekaristi Takatifu Tanzania litakuwa vile vile mwaka wa 2024, 2024, mwaka ule ule utakapofanyika la kidunia, na sisi tutafanya la kitaifa. Wapi? Wapi? Litakuwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Toe kwa niaba ya Baraza la Maaskofu shukurani kubwa kwa Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kutualika huko. Amelikubali na kulipokea kwa moyo radhi. Ni gumu. Tabora mnapiga kelele tu, tukiwarudishia ili mtakimbia. Ni gumu, lakini wamekubali. Metropolitana hiyo ya Mashariki ikiongozwa na Jimbo Kuu la Dar es Salaam watatuandalia kongamano lijalo katika tarehe ambazo tutataarifiwa baada ya maaskofu kuwa wamepitisha. Na hivi kumbe Tabora atakabidhi msalaba huu Dar es Salaam, Mungu akipenda, mwaka wa 2024. Ndugu zangu, nirudie tena kutoa shukurani zangu nyingi sana kwa ukarimu wenu wana Tabora na kanda nzima hii ya Magharibi kwa kutupokea na kututunza, na tukiamini basi tuendelea bado kututunza, baadhi bado tabaki baki. Tumuombe Mwenyezi Mungu baraka yake katika safari zetu, alinde vyombo tunavyosafiria, tulinde na sisi wenyewe, kila mmoja wetu aweze kurejea nyumbani salama. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana.
Ekaristi Takatifu, chemchemi ya uzima wetu. Asante sana Mhashamu Askofu Flavian Kassala, makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, kwa nasaha, na vile vile tunakushukuru kwa kututangazia wenyeji wetu wa kongamano la Ekaristi la tano la kitaifa litakalofanyika katika Metropolitana ya Mashariki, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunashukuru sana. Baada ya hayo, ninayo heshima kubwa sasa kukukaribisha mwenyeji wetu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, Mhashamu Paul Ruzoka, kwa ajili ya neno na kutuhitimishia siku ya leo. Karibu baba. Naomba makofi ya nguvu anaposhuka baba hapa kwenye kipaza sauti. Vigeregere kwa wingi ya kina mama, akina baba, makofi ya nguvu.
Ni mwenyeji wetu wakati tunakuja kuomba nasi tuwe wakazi wa hapa Ifucha. Basi alitutoka Bwana Mzee Mlisho, ambaye napenda katika nafasi ambayo tumefika kuwapa pole na tukijipa pole sisi wenyewe wanaifucha na sisi tulio majirani wenu. Poleni sana kwa kuondokewa na baba na babu, kwa wengine Mzee Mlisho, na apumzike kwa amani. Amina. Nyinyi si mling'ang'ania humu humu mmekaa. Kwa hivi na mimi nilithubutu na nilitembea nikiwa na msalaba huu. Silaha yetu ni msalaba, sio? Silaha yetu msalaba, silaha yetu msalaba, silaha yetu msalaba. Katika kutembea Kuna mateso yake, kuna kuumia, lakini ni sehemu ya kufanya toba vile vile kwa yale madhambi yetu mengi. Basi ndugu zangu, hivi ndivyo tulivyokuwa tumekabidhiwa jukumu la kuandaa kongamano la nne la Ekaristi Takatifu. Sisi kama kanda, maaskofu, hebu maaskofu wenzangu njoni hapa, hawakuwaona vizuri mlipokuwa mnatambulishwa. Askofu wa Kigoma na askofu wa Mpanda pamoja na msimamizi msaidizi wa jimbo la Kahama. Waasha maaskofu wenzetu, ile kazi mlio tutuma na kutukabidhi ndio hivi sasa tunahitimisha. Tunawashukuruni kwa kutuamini, tuwapungie mkono. Na Wakristo wote wa majimbo haya na mapadre na watawa, simameni. Tunawashukuruni kwa kazi njema ambayo nadhani haina makosa mengi. Baraka za Mwenyezi Mungu zimetuongoza. Asante sana. Asante sana. Mwisho sasa, wakati nilipoambiwa kwamba toka Buha nenda Unyanyembe, nilipita na agana na Wakristo katika parokia mbalimbali. Parokia ya Kabanga nikasali na Wakristo, afu watoto wa Utoto Mtakatifu wa Yesu wakanikabidhi msalaba huu. Nilitoka kule Kigoma nimeushikilia mpaka nilipoingiza chumbani mwangu hapo Tabora, na nilikuwa sijaugusa, ila nauangalia kila siku. Nilipoona kwamba nataka kuthubutu kutembea, nikasema silaha yangu ni msalaba, nikauchukua nikaja. Sasa kufika hapa katika hitimisho hili, tunakabidhiwa msalaba wa utoto ama wa Tanzania ambao unakwenda kila mahali hapo tunapofanya maadhimisho ya kongamano la Ekaristi Takatifu. Napenda kushukuru sana Jimbo Kuu la Mwanza na kwa njia ya wajumbe hawa ambao wametuletea silaha hii, tuitunze kwa niaba ya watu wa Dar es Salaam mpaka hapo tutakapowafikishia. Lakini huu sitauleta Dar es Salaam, tawakabidhi ule ulioko hapa. Baada ya hayo, hebu tusimame tupate baraka ya rehema kamili ambazo ni hitaji la kila Mkristo kupata rehema, na tuko kwenye kituo hiki cha huruma ya Mungu kupata rehema, na rehema huwa zinatolewa baada ya watu kuwa wamefanya kitubio. Baada ya watu wakishafanya kitubio hicho, wanasali sala tatu mara tatu wakimwomba Baba yetu wa mbinguni ili atusindikize katika maisha yetu, atupatie riziki zetu za kila siku, na wakati ule ule wakitoa ahadi ya kumwombea Baba Mtakatifu. Mimi na maaskofu wote tulio hapa tutawabarikini mpate rehema hizo baada ya kuwa na kumwombea Baba Mtakatifu baada ya kuwa tumesali Hiyo sala ya Baba yetu mara tatu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tutakavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria, msaada wa daima. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na baraka ya Mwenyezi Mungu ashukie na kukaa nanyi daima.
Amina. Nendeni na amani.
Sisi Mtoto Mtakatifu kutoka Jimbo Kuu la Mwanza tunakabidhi msalaba huu ukiwa salama kwa heshima.
Mimi mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Tabora tunaupokea. Mimi jina langu ni Anastasia Charles. Mimi ni mwenyekiti. Tunapokea msalaba huu kwa heshima na taazima, ukiwa mzima kabisa.
Kwa ishara ya msalaba. Tuokoe. Ishara ya msalaba.
Tuokoe.
Mwenyekiti wa halmashauri.
Wa Tabora.
Kwanza anze wa Mwanza.
Wa Mwanza hapa
Alafu wa Tabora.
Mwenyekiti wa halmashauri Mwanza.
Na mama wa WATA Tabora yuko wapi?
Mwenyekiti wa halmashauri Tabora kama yupo au kiongozi mwakilishi. Halmashauri walei Tabora ama WATA kama hayupo.
Padre Akilimali.
Nageuka na picha.
Basi, asanteni sana.
Msalaba mti wa uzima wokovu wetu.
Msalaba mti wa uzima
Wokovu wetu.
Msalaba mti wa wokovu wetu.
Uzima Asanteni sana watoto, asanteni wazazi.
Mapadri ambao tunatoka nje ya Metropolitan ya Magharibi, tunaomba tufike hapa altareni ili kukabidhi hizo kazura au utaratibu mwingine mpya mtaupewa. Mapadri tuliotoka nje ya Metropolitan ya Magharibi, hizo kazura za kongamano naomba tuje. Asante. Ninaomba viongozi wa serikali mlioko hapa mshiriki kwenye picha ya pili ambayo mtapiga pamoja na maaskofu na wawakilishi kutoka majimbo mengine. Naomba viongozi wa serikali mfike hapa mbele. Wawakilishi wa majimbo naomba muendelee kubaki hapo. Picha hiyo ya pili ni viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa kanisa, ambayo ni kumbukumbu ya kongamano la nne la Ekaristi Kitaifa ambalo tunalihitimisha mahali hapa Ifuchangholo katika jimbo kuu la Tabora. Ni kumbukumbu ya namna ya pekee, ni baraka kubwa kwetu. Ninaomba yule ambaye atatoa utaratibu nini kinachofuata baada ya hapa afike na kuwapa watu utaratibu. Naomba msitawanyike ili mpate utaratibu unaofuata. Nashukuru kwamba ameshafika. Mama anaitwa Christina Eustasia kutoka jimbo la Bukoba, wenzake wanamtafuta afike kwenye gari lao.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi ufuatao ni utaratibu ambao utaanza kuanzia sasa kwa ajili ya chakula. Maaskofu wataondoka hapa kuelekea kwenye kanisa pale juu mlimani, na kule.